Sasa babu, wajua nini?
Mm.
Babu, zamani watu wekuwa wana makarama sana.
Mm.
Twakumbuka sie barabara hii ejenga Mheshimiwa Karume.
Mm. Mhm.
Babu, zegeleka pesa hapo.
Mm. Mm.
Hii barabara unavyoiona hii.
Mm.
Hawa ambao sasa hivi waona hawa wachimbua barabara hii.
Mhm.
Hawa wazizinga pesa.
Hey.
Maana Mheshimiwa Karume hapo kabla ya kujenga barabara kwanza zilimwagika pesa nyingi sana.
Hey.
Ezitandaza pesa hapo akasema ndo kibubu. Vibubu zamani hivyo. Barabara. Barabara zamani ndo vibubu. Sasa hapo etandika pesa zake kisha ndio ikaja barabara.
Kwa hiyo humu mote mna pesa.
Hao baba hizi mpesa na hao na wao waja kufuku wao wazinga hizo pesa.
Eh. Ah. Ehe.
Basi tuache hiyo baba. Zamani baba watu walikuwa na karma.
Mm. Mm.
Wankumbua Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi.
Babake nani Dr. Hussein Ali Mwinyi.
Yule alikuwa ana karma kipindi ambacho aongoza yeye Zanzibar, kwa yeye ndo rais wa Zanzibar. Hii barabara hiyo na hii epanda miembe yote hii.
Ehe.
Lakini baada ya kuondoka kwenda zake Tanzania bara na miembe yote kwenda huko huko.
Hmm. Ah ah.
Zamani kulikuwa kuna makarama.
Yenu wakati wenu nyinyi ayo madogo. Wakati wa sasa hivi ndio yako makubwa.
Kama yapi?
Dr. Hussein Ali Mwinyi wakati wake, simuona barabara sasa hivi inajengwa. Wamekuja kusubiri kuokota hizo fedha zenu. Haya sasa wakati wetu wakati wetu wa Dr.
Kuna pesa nyingi nakuja zisubiri hapa.
Hussein Ali Mwinyi tunatandika dhahabu kuanzia Mnazi Mmoja mpaka uwanja wa ndege, barabara ya dhahabu tupu.
Msubiri naja. Nashikwa na haja kwanza.